Keya TV, kisima cha elimu.
جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وهو الذي جعل هذا اليوم الجمعة، اليوم العيد، اليوم المبارك. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمد بن عبد الله صلوات الله عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان ما توالت الأزمان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الأعزاء، ama kwa hakika ni neema katika neema nyingi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia sisi tukaifikia siku hii na tukawa mwanzo kufika pahala hapa. Mwenyezi Mungu atujalie hofu juu ya ibada zake na atujalie mapenzi juu ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tuwe na mapenzi kwake na mtume wake na masahaba zake na watu wema wote waliotangulia, tuweze kupita katika njia zao. Na hii ndiyo kheri kwetu sisi. Hatuwezi kuifikia dini isipokuwa kupita katika madhahib, katika njia za watu wema waliotutangulia, na hasa katika kizazi hiki, hasa katika zama zetu, zama ambazo mtu haoni haya kuzungumza mbele za watu au katika media au sehemu yoyote, na akasema kuna umuhimu gani wa mimi kujinasibisha na madhahibu, kwa kuwa mimi nikawa Shafi'i au mimi nikawa Ahmadi, sijui Hanafi, kuna ulazima gani wakati Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuachia Qur'ani na Sunna? Mtu aone khiana kuzungumza hivyo, na wengine wakaenda mbali wasema la, sisi ni watu wa Qur'an, Qur'aniyun, kwa sisi hatuna haja ya kusikiliza hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Almuhimu, hivi sasa kuna umuhimu wa kuambiana umuhimu wa kufata madhahibu na tujue madhahibu, hasa hasa vijana. Haya makundi yanayozushwa yanayoletwa mapya, kusudio na malengo ni kuurudisha nyuma Uislamu, kwa sababu Uislamu ndiyo dini pekee duniani inayopigwa vita na watu wote. Uislamu ndiyo dini pekee duniani inayopigwa vita na watu wote, kila mtu anayepiga vita, kutokana na misingi iliyowekwa katika dini hii ya Kiislamu. Mifano tunaweza tukapeana leo hii, michezo tunaoipenda, mipira, sijui mieleka na mengine yote, wale masponsors ni watu ambao kwamba Uislamu umepiga marufuku sisi kushabiana wala kuwakaribia. Sponsors wa michezo tunaoshabikia kamari, na kamari ni haramu. Imekuja aya katika Qur'ani, haya yote ni katika mambo ya sheitani. Michezo tunaishabikia, wadhamini wakubwa ni pombe, na pombe kama tunavyojua ni haramu kwa Muislamu. Michezo tunayoishabikia kama unavyojua ina sapoti masala ya LGBTQ, si ndio? Hii yote Uislamu umepiga marufuku. Sasa jamii na watu ambao kwamba hawautaki Uislamu wanaona lao Uislamu ukipata nguvu ukashika ukawa na daula ukawa na nguvu kubwa ulimwenguni, basi makampuni mengi ya kamari itakufa, makampuni mengi ya ulevi itakufa, makampuni mengi ya mikopo ya riba itakufa, media zote na website zote zinazoendesha masala ya haramu yote itaanguka.
Kwa lazima Uislamu upigwe mkakati, dini isifike popote na ife. Walakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Suratu Saf, Mwenyezi Mungu alishasema zamani watu watatumia nguvu, pesa, mali, lakini hawatoweza kuizuia nuru ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu na sisi atujalie tusife isipokuwa tumekufa Waislamu, na sio sisi tu, na vizazi vyetu watakaofuata baada yetu nao pia wasife isipokuwa wamekufa Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujaze nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kufuata mafundisho yake na kufuata mila zake. Mmoja katika wanafunzi alimfuata shekhe wake darasani akamwambia, Sheikh, usiku katika ndoto nimemuona Rasuli, nimemuona Mtume, nimemuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makubwa ya nafsi zetu, fikra zetu, macho yetu, akili zetu ni kumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani hiyo bahati inatakikana sisi tumuombe, kwa sababu mtume haonekani isipokuwa kwa nafsi iliyokuwa salama. Mtume haonekani kwa utume wake, kwa cheo chake, kwa daraja yake, isipokuwa kwa nafsi iliyokuwa salama. Na hii ndiyo sifa ya kwanza ya mtu kuitwa sahaba. Yani mtu ili aweze kuitwa sahaba na huyu ni sahaba wa Mtume, basi kwanza amuone na amuamini. Sifa mbili, amuone na ayakinishe huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Na alipatikana mtu mmoja tu ambaye pia aliingia katika kundi la kuitwa sahaba, lakini hakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa wewe kama unapata bahati unamuona mtume katika ndoto zako na unayakini huyu ni mtume, shekhe, umepata daraja ya kuwasogelea masahaba. Mwenyezi Mungu atujalie na Mwenyezi Mungu atukinge na atuhifadhi na ndoto tofauti na hizo. Si unalala shekhe, unaota unakimbizwa simba, ukiamka jasho linakutoka, shuka lote limeloa, mpaka kitanda presha imepanda. Subhanallah. Tumuote Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa mwanafunzi huyo anampa taarifa shekhe wake, mimi nimemwona Mtume Muhammad katika ndoto yangu. Subhanallah. Unajua nini kilitokea? Shekhe alimbubujika machozi, alafu akamwambia kijana wake, mimi nafundisha kwa muda usiopungua miaka 30 sasa, sijapata fursa ya kumwona Mtume, na kila siku naota, naomba dua ya Rabbi nijalie wewe kijana wangu umepata fursa ya kumwona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie kama nilivyosema, tuweze kumwona Mtume, atufuate mila zake, atufuate taratibu zake. Almuhimu, nafsi kama tulivyoambiana ndiyo chombo kinachomtofautisha mja na mja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nafsi na nafsi inahitajia malezi. An-nafs kama mtoto wanasema, nafsi ikishiba, nafsi ikishiba basi viungo vinakuwa na njaa. Tizama tofauti. Nafsi ikishiba, nafsi ikawa inalinganiwa, inapewa mawaidha, inapata darasa, inatahadharishwa kuhusiana masala ya moto na inapewa bishara kuhusiana masala ya pepo. Nafsi ikishiba, viungo vinakuwa na njaa, na viungo vikiwa vina njaa, basi vitaswali, vitafunga. Nafsi ikishiba. Lakini viungo vikishiba, tumbo, macho, sili vikishiba, nafsi inakuwa ina njaa, matamanio yanakuwa makubwa, unaanza kushindana naye sasa. Kila kitu kizuri cha haramu unataka kukifanya. Kwa hapo kuna vice versa, eh? Lazima tuzishibishe nafsi zetu. Viungo vyo vina nini? Vina njaa, vyo vina hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisoma Nabii Musa alayhi salam, huyu ni mtume Mwenyezi Mungu, eh? Nafsi yake Mwenyezi Mungu alivyoitia hofu, ilifikia hatua mpaka kuongozana na mwanamke, walikuwa mabinti wawili.
Aliona udhia, sema hapana, nyinyi msikae mbele yangu, mkikaa mbele yangu utakuwa mtihani, kaeni nyuma. Na ilhali wanapoenda hapa juu, akabwana, mimi ikitokea kuna sehemu njia inatakiwa nikunje kushoto, niambie bwana, hapo kunja kushoto mimi, yani wasikae. Nafsi jinsi Mwenyezi Mungu alivyoijalia hofu na ikawa ina njaa, viungo vikawa havina pressure. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie daraja hiyo. Tofauti na hapo shekhe, ni mtihani. Tofauti na hapo ni mtihani. Mwenyezi Mungu atujalie. Nimesimama hapa na kuwakumbusha leo ni siku ya Ijumaa, al-yaumul mubarak, ili wewe mwenye kusikia maneno haya basi ufike mapema pahala hapa, ufike uweze kupata rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu ar-Razzaq, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kutoa riziki zake na yeye ndiye anayestahili kuombwa. Ud'uni astajibu lakum fa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Mwenyezi Mungu anasema kumwambia mtume wake Muhammad, waambie umma wako, mimi Mola wao nataka waniombe, na watakayeniomba katika hao watu basi nitawapa. Mwenyezi Mungu sio bakhili, Mwenyezi Mungu yeye ni ghani na anatutaka sisi tumuombe kadhia zetu, shida zetu, matatizo yetu, furaha zetu, tuzungumze na nani? Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na inaelezwa utakapomwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa, basi mshukuru tena mara moja, asante ya Rabbi kwa hicho ulichonijalia. Lakini utakapomwomba Mwenyezi Mungu kitu na akakupa tofauti, mshukuru mara nyingi zaidi, kwa sababu yeye ndio anajua kipi bora kwako wewe. Ya Rabbi nijalie gari, ukapewa baskeli, mshukuru Mungu, huenda baskeli ukawa aula kwako wewe. Ya Rabbi nijalie mtoto, Mwenyezi Mungu akakujalia, umeomba jinsia ya kiume ukapewa wa kike.